Hello guys, how are you doing? I hope you're doing okay. So leo tunaanza na Mark na Rachel wako hapo wanatembea pamoja. Then Rachel anamwambia Mark, honestly tulikuanga na love mzuri sana. I mean, sidhani kama kuna mtu mwingine hii dunia ame experience love kama hiyo. Siwezi hata amini that tunataka kuithrow away hivyo tu. So si hapo Mark akaanza kumwambia Rachel, come on, tusiende tena hapa. I mean, love is the only thing in this world that inaweza replaciwa. Mm? Na for now Rachel, akiacha nikwambie tu ukweli, napenda Neema sana. Na huyo ndo nataka kukaa na yeye. Si Rachel akaanza kumwambia Mark venye hataki kumlose. Mark akamwambia, come on Rachel, I just want you to understand me. Mm? Naomba tu unisikize. I mean, what doesn't kill you makes you stronger. Si ndio? Si Rachel akanyamaza. Then Mark akaangalia simu yake akamwambia Rachel, actually nilikuwa nafaa kuwa kwa farm. Do you mind tagging along? Si hapo Rachel akamwambia haina shida twende tu. So si Mark akamwambia ni sawa basi twende, but nitakaa sana. Uko sawa na hiyo? Si Rachel akamwambia hakuna shida, that farm iko so big so unaweza find something ya kufanya. Si Mark akamwambia ni sawa basi twende. Tukuje kwa Neema na Isabel wako hapo wanaongea. So Neema ameelezea Isabel whatever happened kwa hosi about Ian, akamwambia eti daktari amesema that is normal. Isabel akasema mi sijaiona kitu kama hiyo. So hapo Neema akamwambia actually daktari alisema tukue pamoja na Eddie at least tusaidie mtoto. Isabel akasema yenyewe itabidi, lakini nikuulize huyu Max uliniambia alitoka na familia yake, mbona sahii hajarudi na hauko worried? Si Neema akamwambia Isabel, mbona nikuwe worried? So hapo si Isabel akamwambia Neema, kwani umesahau kitu nilikwambia last time? Neema akamwambia Isabel, sijasahau but I think na trust Mark sana. Si Isabel yeye akaanza kushake tu kichwa yake, yani haamini Neema anaweza trust Mark that much akiwa na Rachel. Kuja kwa Jojo na Amani wameenda kwa joint ya Eddie. So si Eddie akasema hey princess umekuja. Jojo akamuuliza mbona ulifile charges against Max? Sisi hapo Eddie akaanza kumwambia come on, hata wewe witness that huyo mtu karibu animalize. Sasa mbona unani question? So si hapo Jojo akamwambia come on, Uncle Mark can never do something like that. So si hapo Eddie akamwambia come on Jojo, wewe mwenyewe uliniona akinifanyia hivyo na bado unamtetea. So si Jojo akamwambia that is all your fault. I mean, kwani ulikuwa una go after mom through Ian, ulikuwa una expect nini Mark asikukujie? Hmm? So si kama unaendea Ian uende Ian peke yake, mbona uende hadi mom? So si hapo Eddie akamwambia Jojo, I'm so disappointed in you. Yaani unaweza tetea mtu na mimi ndo babako. So si Jojo akamwambia okay, come on, huyo mtu ndo alikuwa na sisi wakati ulikuwa umetoroka. Si hapo Eddie akamwambia come on, huyo mtu alijifanya saint ndo go after your mom, mm? My own wife. Amani akamwambia hey, point of correction, it's not your wife, alikudivorce kitambo sana, so she is not yours. So si hapo Eddie akajaribu kuvamia Amani, then Jojo akamstopisha akamwambia huwezi fanya kitu kama hiyo dad. So si Eddie akamwambia basi umwambie anyamaze. Si Jojo akamwambia si ni ukweli, anasema ukweli. I mean mulidivorce na mom kitambo sana, so sio wako. Mm? Halafu mimi nishakubali, si hata wewe ukubali. Mom hakupendi, anapenda Mark. Alafu kama unataka Ian, wewe enda kwa Ian, acha kutuumiza mimi pamoja na mom. So si hapo Eddie akamwambia Jojo, I'm so disappointed in you. Na by the way, kama hujajua daktari alisema mimi na mamako tukuje pamoja ndo tuweze kusaidia Ian. So si hapo Jojo akanyamaza tu. So Eddie akamwambia so itabidi umuongeleshe mamako. So si Jojo akamwambia under one condition. Eddie akamuuliza condition gani? Jojo akasema nataka udrop charges ya Mark. So si Eddie akasema hapana, huyo jamaa lazima aoze huko kwa jela. Si Jojo akanyamaza tu na akaenda na hasira. Pia Amani akafuata tu nyuma. Tukuje kwa Rachel mwenye amesimama hapo, so imekuwa giza. Then Mark akakuja akamwambia pole sana kwa kukuweka, but Rachel kumbe alikuwa analia. Mark akamwambia Rachel ni nini mbaya? Rachel akamwambia Mark, I can't bear losing you. I mean, after living a very miserable life nikakuja nikakupata. Alafu imagine kama ile bullet ingekupata surely singeweza kuishi vizuri. So si Mark akamwambia Rachel, okay, ni hivi Rachel, I understand you na nashukuru sana for taking care of our son all these years. Another thing, nashukuru sana for taking the bullet for me. Hiyo naye nitakumbuka milele, lakini Rachel, acha nikwambie, let's not go there, just respect me. Mi napenda Neema, mm? Napenda Neema and I don't want to repeat it over and over again. Sawa, so please understand me. Rachel akamwambia it's okay, haina shida. So si hapo Mark akamwambia thank you so much. Then Rachel akamuuliza na by the way umeitisha taxi si? Mark akasema yeah, it will be here in 2 minutes time. Rudi kwa Neema na Isabel. Neema anasimamisha Isabel akicheka akimwambia hey Isabel, yaani mzee ametoka wewe unaingiwa tu na uzee hivyo. Then Isabel akasema wewe acha, si unajua babako ni dawa ya roho yangu. Mm? Then Neema akamwambia aki mapenzi wewe. So si wakiendelea kuongea hivyo Isabel akacome up na point akimwambia Neema, by the way umesikia Sharon is missing? Si hapo Neema akasema missing, mimi sijasikia. Then hapo sasa Isabel akamwelezea venye waligombana na Duncan juu ya kusupport Eddie huko kotini na Duncan akamfukuza, so up to now bado hajapatikana. Si Neema akasema wait, What? Isabel akasema si ni vizuri hata. Neema akamwambia come on, usiseme eti ni kitu mzuri. I mean, tuombe tu isikuwe kitu kibaya kimemfanyikia. Isabel akasema ni hivyo. So before watoke, Jojo na Amani wakafika. So si Isabel akawasalimia. Si Neema akamwambia Amani, by this niliwaacha kama mmeenda family out ama? Amani akasema well, niliacha babangu na mamangu akiwa pamoja nikaenda tu kwa Jojo. So si hapo Neema akamwambia it's okay then. Then akachukua Isabel enda akapande taxi yake kwa sababu ilikuwa imefika. Tukuje kwa Sharon. Sharon bado ako very unconscious, hajaamka. So hata hatujui ataamka lini. Polisi ako hapo tu ana record statement. Turudi tena kwa nyumba ya Mark. So Neema anauliza kina Jojo, lakini mbona mlienda huko? Jojo akamwambia come on mom, somebody lazima angemwambia tu dada achane na wewe na Mark. Si Neema tu akanyamaza. So Jojo akamuuliza lakini mom, nikuulize, kwani daktari alisema that eti wewe na dad mnafaa kwenda pamoja at least kusaidia Ian? Si Neema akanyamaza juu the reason as why Neema alinyamaza ni juu Mark na Rachel waliingia. So si Rachel akakuja akapata the situation iko very awkward. Juu Mark ameenda akakaa kando ya Neema. Then Rachel akajiexcuse akisema yeye amechoka anataka kulala, si akaenda kulala. Then hata Mark before aongeleshe Neema, Neema akaboeka tu naye. So of course Neema is jealous, akaamua tu kujitoa hapo. Then hapo Jojo akamwambia Mark, Uncle Mark, I'm so sorry that my dad alifile charges against you. Si Mark akamwambia ah, usijali, sio fault yako. Then hapo Jojo akamwambia well, najua dad hata achana na wewe na mom, lakini nakuomba tu kitu moja, sitaki muendelee kufight, so just stay away from him. So si Mark akamwambia it's okay Jojo, nimekusikiza. Na Mark akasimama akafuata Neema. Huku kitchen Neema anajaribu kuosha vyombo, then Mark akakuja akamwambia hey, si Neema akamwambia hey. So hapo Mark akamuuliza Neema, mbona uko hivi? Neema akauliza ako aje? So si hapo Mark akamwambia yeye, mbona leo hujanipigia simu? Ulikuwa unajua nimefungwa huko kwa jela, mbona hukunipigia simu? So si Neema akamwambia si nilikupigia simu, Joseph akachukua akasema mlikuwa busy na Rachel, nikaona nisiwa disturb. So si hapo Mark akasema Rachel surely Neema, si unajua alinifuata huko kwa jela juu alikuwa ameshtuka juu nilikuwa nimeshikwa. Mwenyewe unajua that ex husband wako aliniweka huko na hata ungenipigia simu. Si Neema akamwambia come on, usifanye ni kama sikukupigia simu, nilikupigia alafu Joseph akachukua simu akaniambia mko busy. Hmm? So si Mark akamwambia it's okay then, lakini surely Neema, ni venye Rachel alishtuka ndo akani accompany huko, tulikuwa wote huko kwa jela. So si hapo Neema akamwambia juu wengine sisi hatukushtuka. Hmm? Mark akamwambia usinielewe vibaya, I mean. So si hapo Neema akamwambia come on, hata wewe mwenyewe ulikuwa unajua that nafaa kuchukua Ian kwa hospitali eh? Alafu unasahau hiyo. Tukuja hapa kwa bedroom ya Rachel, Amani amekuja kuona mama yake, so anamuuliza mama yake, yani all this time hakuna kitu mliongea na dad surely? Si Rachel akamwambia come on, tuliongea but mbona unauliza surely? So si Amani akamwambia it's because I care mom. Hmm? Huwezi niambia that my dad hakuna kitu mliongea. So si Rachel akamwambia yeah, tuliongea but I need to stay away from him. So si hapo Amani akamwambia come on, alikukosea nini? Rachel akamwambia okay, I wish that was the case, hajanikosea, your dad is a nice man. Then hapo Amani akamwambia come on, huwezi niambia that my dad is a gentleman such that hajakukosea anything kabisa kabisa. Rachel akamwambia Amani, come on Amani, unajua nini, your dad is not a perfect man but all I can say is that he's a gentleman, he's a nice man. So si hapo Amani akamwambia it's okay mama, I love you. So si Rachel akamwambia I love you too son. Tutoke hapo turudi kwa Neema na Mark wako hapo anaongea. So Mark ameulizia venye daktari amesema kuhusu Ian. So si Neema akamwelezea that issue ya Ian haikuanza saa hii, ilianza wakati Eddie alidisappear, alafu tena ikakuja na zile mashida Neema alikuwa ana face, alafu venye Eddie alirudi na hizi mavurugu zake zikaleta hizo trauma mingi kwa mtoto. Mark akauliza so is there something yenye inaweza fanyika at least ndio Ian asaidike? Neema akasema iko. Si hapo Mark akauliza okay, ni nini hiyo? Then si Neema akamwambia sasa eti daktari anataka Eddie na Neema warudiane ndo at least waweze kusaidia Ian. Then hapo sasa si Mark akakasirika akamwambia oh wow. Si Neema akamwambia Mark, what do you mean wow? Hmm? So si Neema ameanza sasa kukua teary, as in ameanza kutaka kulia. Mark akamwambia okay, from your expression I can see that utachoose mtoto wako uende ukaishi na Eddie, si ndio? Si hapo Neema akamwambia Mark, unajisikiza kweli? Mimi nitoke hapa niende nikae na Eddie surely? So si Mark akamwambia yeah, from what I can see ni kama hiyo ndo umeamua. Hmm? Anyway, Eddie wins. At last amepata ile kitu amekuwa akitaka. So si hapo Neema akamwambia come on Mark, surely ni nini mbaya na wewe? Yaani unaona kama mimi naweza toka hapa niende nikaishi na Eddie surely? Si Mark akamwambia we niambie tu. Na Neema akamwambia okay, maybe basi kama unataka nitoke ndo niwaache muishi na amani na Rachel. So si Mark akamwambia come on, sikumaanisha hivyo. So si Neema akamwambia come on Mark, don't give up on us. Mark akamwambia of course I can't live without you. Mm? So si wakahug hapo, mapenzi tena imerudi sawa. Anyway, tukuje kwa Jojo mwenye amekaa Hapa nje. Then Amani akamjoin akamuuliza, kwani husikii baridi? Jojo akasema yeye alitaka tu fresh air. Then Amani akamwambia, okay, sawa basi. I have an idea. Si twende place nikupeleke upate fresh air. Jojo akamuuliza wapi huko. Amani akamwambia twende tu utajionea. So si Jojo akasema yeye hajisikii kwenda out. Amani akamwambia come on, si ati nakuchukua dunda ama anything. Twende tu, niko sure utaipenda. So si Jojo akamwambia ni sawa basi, unaenda hivi ama juu Amani hakuwa na sweta. Si hapo Amani akamuuliza kwani hupendi outfit yangu? Then si Jojo akamwangalia tu. Amani akamwambia ni sawa basi, acha niende nipick jacket yangu. Alafu wewe pia unaweza chukua purse yako at least anything yenye unahitaji. So si Jojo akamwambia it's okay. Tukuje kwa Mark na Neema wako hapa nje wanakaa. Then hapo Mark anamwambia Neema, I can't live without you. Neema pia ana reciprocate akimwambia hiyo hata mimi siwezi ishi bila wewe kabisa. You're my everything. So akiendelea kuongea hivyo Jojo akaitana, si Neema akainuka haraka then akamuitikia Jojo. Jojo akamwambia well, mimi na Amani we are going out for a while. Si Neema akamwambia it's okay. So venye Jojo na Amani wameondoka, Neema ikamdawn. Ai, kwani wanatoka sahi kwenda wapi? Akauliza Mark, we nikuulize, do you realize that Joseph na Jojo siku hizi wako so close? Then Mark akamuuliza come on, kwani sahii ndio unajua? Neema akamwambia ai Mark, is there something that I need to know yenye sijui? Si Mark akaendelea kusmile. Neema akamwambia come on Mark, hebu niambie ni nini inaendelea. So Mark akasmile kiasi then akamwambia Neema okay, ni hivi Joseph ako in love na Jojo. So si hapo Neema akasema what? And what about Jojo? I mean si ako na fiance? So si hapo Mark akamwambia relax, nilishaongea na Joseph nikamwambia si confess feelings zake kabisa, asitake kusabotage hiyo relationship ya Jayden na Jojo, but as you can see ni kama Joseph hawezi kaa mbali na Jojo. So si hapo Neema akasema well, is this the reason as to why uliniuliza sometimes back venye nafikiria kuhusu relationship ya Jayden na Jojo? So si hapo Mark akamwambia yeah, that is why. So si Neema akasema okay, Jayden is a good guy and he's a nice boy, nampenda as in I like him, but on the other side usinijudge, On the other side naona kama Joseph na Jojo can make a good couple, venye wanafikiria, Venye wana relate, I mean they're just okay, they're just a good match. So si Mark akamwangalia tu Neema kama amesmile. Neema akasema eh, hii inakaa awkward, I mean mimi na wewe alafu sasa ndio huyo Jojo na Amani surely. So si hapo Mark akamwambia unaona venye wewe na msichana wako mmetukoroga. Neema akamwambia aye come on, ni sisi ama nyinyi surely. I mean unaona venye mimi niko helpless, siwezi bila wewe. Si Mark akamwambia okay, show me. Si Neema akaanza kucheka tu akimwambia hey, come on, I need to check up on Ian. Si Neema akaenda, Mark akabaki tu hapo amesmile. Tukuja hapa kwa nyumba ya Duncan, Val amepigiwa simu na ameinformiwa that mamake ako hosi na anafaa kufanyiwa surgery. So si akasema anaenda kumuona. Tukuja kwa nyumba ya Mark, amesikia knock kwa mlango. So kwenda kufungua mlango akapata ni Jayden. So akamkaribisha. Then Neema akakuja akamwambia hey Jayden. Si Jayden akasalimika. Then hapo Jayden akasema pole Uncle Mark, nimekuja bila kukuinform. Si Mark akamwambia ah, hakuna shida. Then hapo Jayden akauliza nilikuwa nakuja kuongea na Jojo. Hmm? Mark akageukia tu Neema. Neema akamwambia Jayden, okay Jayden, Jojo na Joseph wametoka kiasi kupata fresh air. Then hapo Mark akamwambia okay, I think ni venye tumekuwa na very long day today, so naweza wapigia simu hata warudi, usijali. Jayden akamwambia ah, hapana usijali Uncle Mark, nitaongea tu na yeye kesho. So si Jayden akatoka. Then Neema akaangalia Mark akamwambia Mark, we umeona venye Jayden ameboeka? Mark akasema eh, but there is a very big tension between Joseph, Jojo na Jayden, sijui ni nini inaendelea. Hmm? So si Neema akasema well, nikijaribu kuongelesha Joseph itakuwa ngumu sana, itakuwa very weird. Mark akamwambia I agree, but alini promise that hawezi ingilia hiyo relationship yao, so please to trust to Joseph. So si Neema akasema ni sawa. Tukuje kwa Rachel mwenye ako kwa room yake na anapigiwa simu na ule husband wake sasa. So Rachel kureceive hiyo simu, huyo jamaa akamwambia hey, kwani hujaambiwa na huyo kijana wako nimekuwa nikikutafuta since last week? Then Rachel akamwambia well, hajaniambia that umenitafuta, unataka nini? So si huyu jamaa akamwambia well, unafaa kusign documents as in unafaa kunitransferia shares ya kampuni zote zikuje kwangu. Then Rachel akamwambia mi nilisema siwezi sign documents yoyote. So si huyu jamaa akamwambia usinijaribu wewe, nitatuma lawyer wangu akuletee hizo documents. Rachel akamwambia ni nini mbaya na wewe, siwezi sign hizo documents and after all before hata uanze hiyo kampuni yenye una brag nayo, si ni babangu ndiye alikupatia pesa. Then huyu jamaa akamwambia sasa acha nikwambie, mi siwezi kubali upate shares yoyote ama huyo kijana apate shares yoyote kwa kampuni yangu. Rachel akamwambia maybe unataka nijirudie tena, mimi siwezi sign document yoyote, hiyo shares yenye iko hapo itabaki tu hapo, ni ya Joseph, unasikiza? Then aka end hiyo call. So si tumalizie hapo, let's meet tomorrow for another one. Thank you so much for being here.